Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mambo vipi? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena, nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada Hamisa Hassan Mobeto. Sasa Hamisa Mobeto bwana amekuja kama kufunguka fulani hivi kuelezea zile tuhuma ambazo zimekuwa zikimshutumu kwamba amerudiana na Diamond Platnumz na ameamua kumuumiza Tanasha, na watu wengine wakawa wanasema kwamba anakubalije kuwa kipozeo forever. Yani ni mtu ambaye mwanaume akikuhitaji muda ambao anakutaka yeye ndo anakuja, lakini anakuwepo na mtu ambaye permanent anamweka ile public, anakuwa anajulikana, wewe unakuwa uko private na unaonekana kama vile hauna kitu ambacho labda kinaweza kikakufanya kama na wewe uonekane ni mtu wa fulani. Kwa hiyo ni maneno ambayo alikuwa akizungumzika sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kama ambavyo unakumbuka last week Tanasha alikuwa kule nchini Kenya akaa na Ronji EP yake, Diamond Platnumz akaondoka ghafla kule nchini Kenya, na taarifa zikasema kwamba amemuwahi Hamisa Mobeto, amekuja kwa ajili ya Hamisa na amerudiana na Hamisa. Esma alituelezea kupitia ile story yetu ya juzi kwamba yeye ana imani kabisa Diamond na Hamisa hawajarudiana, na kama unakumbuka nilikuletea hiyo story. Lakini sasa tumempata Hamisa, yeye ameweza kuzungumzia namna ambavyo tuhuma zinaendelea katika mitandao, na amesema kwamba hawezi kuendelea kudili na watu ambao wamekuwa kila wakiamka wanamzushia taarifa zingine mpya, na hawezi kumjibu kila mmoja ambaye amekuwa akimzungumzia. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu na kusema kwamba we Hamisa, eti Hamisa amesema yuko single. Jamani, hebu tumsikilize hapo alafu tuendelee kupiga story mbili tatu. Kama ambavyo umemsikiliza Hamisa Hassan Mobeto, mama wawili, Mama Fantasy, Mama Dylan, anatuambia kwamba yeye yuko single. Hamisa. Hii ni kitu ambayo imeshangaza watu wengi kusema kwamba yeye yuko single, na kila mmoja kana anajiuliza kwamba Hamisa anakuwaje single wakati juzi kati tu alitoka kuposti gari ametunzwa na bebi, alafu leo anakuja kusema yupo single. Mbali na gari, katika ile nyumba ambayo alihamia ambayo ni nyumba yake mpya, watu wakawa wanampongeza katika kujenga, akasema pia kuna mkono wa bebi. Leo hii anakuja kusema kwamba yeye yuko single. I'm single, unajua nafurahia maisha yangu, mi niko happy na maisha yangu, nayapenda maisha yangu, kwa hiyo siwezi kudili na maneno ya watu, na mimi niko single, sina mwanaume yoyote yule ambaye yupo kwa mtu na ninamtamani. Hili ni jambo kubwa sana la kuzungumza. Unajua alipozungumza kauli ya kusema kwamba hakuna mwanaume yoyote ambaye anamtamani na yupo katika mahusiano na mtu mwingine, imezua sana mjadala kule Instagram. Kila mmoja akawa anasema kwa upande wake kwamba yani unaposema kwamba hakuna mwanaume ambaye yupo kwa mtu mwingine na unamtamani, ni kama vile unaleta mkanganyiko fulani hivi, unakanganya watu, unawachanganya, kwa sababu kama uliweza kudate na Diamond Platnumz akiwa na mahusiano na Zari, na ni mahusiano ambayo ilikuwa inafahamika hata kwa mtoto mdogo alikuwa anajua kabisa Diamond yupo na Zari, lakini ulijitoa na akili yako timamu kabisa ukaenda kudate na Diamond Platnumz, ukakubali kubeba ujauzito wake, mkapata mtoto na maisha mengine yameendelea. Lakini leo unasema hakuna mwanaume yoyote ambaye unamtamani akiwa kwa mtu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba usijikoshe au usitumie njia gani ya kuweza kuficha haya ambayo yanaendelea katika mitandao, kusema kwamba hakuna mwanaume ambaye yupo kwa mtu na unamtamani. Kwa hiyo watu kama vile wakawa wamemvaa wakamwambia acha maneno sijui na nini, unajificha kwenye kivuli cha kusema huna mwanaume ambaye unamtamani, sijui uko single. Sio mara ya kwanza kwa Hamisa kusema yuko single. Nakumbuka mwaka jana kipindi kile imekuja Swahili Freaks, alisema yupo single alipokuwa kule Zanzibar. Mimi nipo single, mimi nipo nini. Mwisho siku akaonekana mahali fulani akiwa na Simon Hepgod Msuva ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na mchezaji wa timu moja kwa kule nchini Morocco inaitwa Difa Al Jadid. Watu wakasema kwamba he, huyu ndio yuko single. Stori zake na Msuva zimekujaje? Haya, mbona mambo ni mazito. Anasema yuko single. Watu wakasema kwamba kwani kuwa single kuna kwaje? Yaani ni kwamba hujihusishi na mahusiano yote au unakuwa kwenye mahusiano yasiyo rasmi ndio unakuwa uko single. Kwa hiyo kila mmoja akaa na jaji kwa upande wake, lakini kwa upande wake amesema yeye yupo single na hawezi kutamani mwanaume ambaye yupo na mtu mwingine atamani awe wake. Moja kwa moja hapa alikuwa akimlenga Diamond Platnumz kwa sababu yupo na Tanasha. Kwa hiyo hamtamani Diamond Platnumz kuwa naye kwa sababu tayari Diamond Platnumz yupo na Tanasha. Swali linakuja, alifanya hivyo kwa Zari, ni kwamba alikuwa ajui kama Diamond na Zari wako pamoja? Hilo ni swali watu wanajiuliza. Haya, kipindi Hamisa ana date na Majizo mpaka kuweza kupata mtoto, tayari Majizo alikuwa ni mwanaume wa rafiki wa Hamisa. Dada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Gora Zuhura aliwahi kuwa mtangazaji wa kipindi kilikuwa kinaitwa 5 Gear, kilikuwa kinaonyeshwa na Clouds TV. Alikuwa ni mwanamke wa Majizo. Wamekaa muda mrefu sana katika mahusiano, walikuwa katika mahusiano fulani ambayo mazuri, walikuwa wanapendana. Na Hamisa na Gola Zuhura wanafahamiana sana, walikuwa ni marafiki. Kwa yeye ambaye umfahamu kama ambavyo unaona picha zake hapo, lakini pia ni modeling pia, ameonekana katika nywele fulani hivi, alikuwa anatangaza nywele fulani za rasta zile, kwa anaonekana katika yale mapicha ya rasta pale. Kwa hiyo kama ambavyo unamuona Hamisa sasa hivi anatokea katika zile rasta za Afro Prima, ndivyo ambavyo alikuwepo Gola Zuhura siku za nyuma. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa hapo katika karia moja, wanafahamiana vizuri, walikuwa ni marafiki, lakini alidiriki kwenda kutoka na Majizo na anafahamu kwamba alikuwa ni bwana wa rafiki yake. Walikosanaga mpaka leo hawapatani tena yeye na Zuhura, hawapatani kabisa. Akatoka na Majizo mpaka wakapata mtoto. Umeona? Lakini tayari alikuwa ni mwanaume wa rafiki yake. Sasa watu wanarejea katika kauli yake kwamba hakuna mwanaume ambaye yupo katika mwanamke mwingine alafu namtamani. Kama aliweza kukubali kudate na Majay, hali ya kuwa Majay alikuwa ni bwana wa rafiki yake, hapo hakumtamani, hakumkosea rafiki yake. Kwa watu kama vile wanakuwa wanaunganisha dot na kusema kwamba kabla hujatamka neno ulifikirie umewahi kufanya kitu gani hapo mpaka unazungumza maneno kama haya. Lakini mwisho siku kwa yeye na Majay, kama ambavyo unafahamu, hawakuweza kudumu kwa muda mrefu sana, naye akaja kutolewa na Lulu. Ndio watu pale wanasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, uko ahera ni mahesabu. Yaani tukienda ahera tunaenda kuhesabiana tu, Mwenyezi Mungu anakuhesabia chako hichi chako hichi, lakini malipo ni hapa hapa duniani. Yeye alimtoa Zuhura katika mahusiano na Majay, akaingia yeye, alafu naye akaja kutolewa na Lulu. Hivyo hivyo kwa Zari, aliingilia mahusiano ya Zari na Diamond Platnumz, akaamua kuzaa na Diamond Platnumz, lakini mwisho siku Zari akaamua kuachana na Diamond. Hata yeye hakuweza kudumu na Diamond, hakuweza kuwa kwamba labda baada ya Zari kuondoka yeye ndio angekuwa permanent. Hapana, permanent amekuja Tanasha. Moja kwa moja watu wanasema kwamba kumtoa Tanasha itakuwa ngumu, labda Tanasha aamue kutoka mwenyewe, na Tanasha anaonekana na kichwa ngumu sana. Unakumbuka Zari kipindi kile alikuwa likitokea jambo pale Madale, anachamba Instagram, anapost hata katika Insta story kwamba sijui mniache na nini, walipokuwa wakimfuatilia mama Diamond na Esma, mpaka watu wanasema Zari naye. Lakini kwa upande wa Tanasha yanatokea mambo, anafanya nini ambacho anakaa kimya tu, lakini mwisho siku jeuri yake inaendelea kuwa pale pale. Kama unakumbuka hata katika zile stories zilizokuja juzi kwamba mama Diamond amemzuia kuimba, ni bora afanye makeup, Tanasha alijibu hawezi kupangiwa cha kufanya. Umeona? Kwa hiyo ni mwanamke fulani ambaye ana msimamo wake. Kwa watu wakarudi kwa Hamisa wakamwambia kwamba Hamisa, huyu ni mwanamke ambaye ana msimamo wake, huwezi kumyumbisha, fanya tu mambo yako. Lakini pia katika hiyo hiyo kauli ya kusema kwamba hakuna mwanaume ambaye yupo kwa mwanamke mwingine anamtamani, watu wakarejea kwa Tahia. Kama unamkumbuka kaka mmoja ambaye alikuwa anaitwa Alex, alikuwa katika mahusiano na Hamisa. Alex ni mtu ambaye anafuatilia sana mpira, ni shabiki wa timu ya Simba na ni mtu ambaye amekuwepo na Hamisa Bennett. Alex alikuwa ni bwana dada mmoja ambaye anaitwa Tahia, lakini pia Alex alikuwa na mwanamke mwingine ambaye amemzalisha na ni mjamzito pia, kama mnakumbuka, kwa anaitwa Tashdol. Alex akaondoka na Hamisa Dar es Salaam, wakaenda Zanzibar, wakafikia hotel moja pale Zanzibar. Hamisa na Tahia walikuwa ni mabesti pia. Hamisa alivyoenda na Alex kule Zanzibari, akaanza kupost Insta story, my new baby sijui na nini, watu wakasema bibi wake mpya ni baby gani huyo? Watu wakaanza kufuatilia baadhi ya matukio. Katika kufuatilia, Tahia akaja kuposti zile message kabisa zote ambazo kwa kichati na Hamisa, akamwambia Hamisa, nasikia umeenda na Alex huko Zanzibari ambaye ni bwana wangu na unamfahamu kabisa huyo alikuwa ni shemeji yako, mbona umefanya hivyo? Hamisa akamjibu kwamba sijaenda na Alex bali niko na bwanangu mzungu. Umeona eh? Tayari aliposti hizo message, niko na bwanangu mzungu. Watu wakasema okay, kumbe una bwana mzungu, basi sawa. Watu wakawa wanaendelea kumsupport, watu wanasubiri, lakini mwisho siku ikaja kuonekana kwamba ni kweli alikuwa na Alex. Tahia akachukia, akaanza kumtukana. Kama unakumbuka ilikuwa gani vagi vagi kweli, wakaanza kuchambana kwenye mitandao, na Hamisa hakusita, akaja kabisa akamposti Alex mwenyewe kabisa hivi, akamposti, watu wakasema alikuwa anaitwa Alex au Ima, akamposti, watu wakaona katika mitandao wakasema sasa kumbe dada ulikuwa unakataa unasema kuna bwana mzungu, mbona huyu ni Mwafrika mwenzetu, huyu mzungu ameutoa wapi? Wakakosana. Nakumbuka kipindi hicho hadi Mange aliingilia kati, akawa anamkanya Hamisa, anamwambia unajua imefikia wakati basi ujitambue, unatoka wapi na unaenda wapi. Haya mambo ya kuwa unazoazoa mabwana wa watu yatakushushia karia yako na yanakushushia heshima, utasababisha watu watakuwa wanakutukana. Alafu mwisho siku Mange akasema kwamba anayemfanya hivi Hamisa ni mama yake, kwa sababu mama Hamisa alisema kwamba wamkome mwanae wasimpangie maisha. Mange akaja kusema mama Hamisa ndiye anayemfanya Hamisa anaendelea kubeba mabwana za watu. Mama Mange kama vile amemtukana mama Hamisa, peji za umbea zikaanza kumtukana. Mama Hamisa naye akaanza kuchambana Mange. Alizukaga mengi kama unakumbuka, ilikuwa ni mwaka jana. Mambo yakawa mengi kweli kweli, lakini mwisho siku Hamisa na yule kaka walikuja wakaachana. Na Hamisa alipost kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema, kiukweli kuanzia leo mimi na Alex au Ima tumeamua kuachana na kila mmoja wetu anaamua kuanzisha mahusiano yake na anaendelea na maisha yake mengine. Nimeamua nimuache ili watu muweze kuendelea kuishi maisha yenu ya amani, kwa sababu mmekuwa mkiniandama sana katika mitandao. Kila mmoja amekuwa akinisema kwa upande wake kwamba oh, sijui nimebeba mume wa mtu, kwa sababu alikuwa na yule mzazi mwenzake na tayari yule mwanamke alikuwa na mtoto mmoja, lakini pia alikuwa ni mjamzito. Na yule mwanamke kama unakumbuka alilalamika sana katika vyombo vya habari, akasema huyo Hamisa niachie mwanaume wangu, mimi sihudumiwi, yuko busy anamhudumia Hamisa, Hamisa anakuwa ananitumia message sijui za nini, ameniundia magrupu ananichamba. Lakini mwisho Siku aniache tu nijifungue salama, mimi huyu ni mzazi mwenzangu, ni nani. Yule mwanamke alizungumzaga maneno mengi sana, anaitwa Tashdol, lakini mwisho siku yote ni yote yakatokea, Hamisa akaamua kuachana na yule mwanaume. Tena aliposti kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba nimeamua kuachana na Alex ili niendelee na maisha yangu mengine na aendelee na maisha yake mengine, kwa sababu nimekuwa nikiandamwa sana katika mitandao na wanawake zake na watu wengine wamekuwa wakinisema. Tahia akawa anamwandama, lakini pia yule mke wa Alex au Ima akawa anamwandama na kusema kwamba oh, hivi na hivi, maneno yakawa mengi sana. Lakini yote ni yote, yeye amesema yuko single, hakuna mwanaume ambaye yupo kwa mwanamke mwingine ambaye anamtamani. Watu wanajiuliza, Majizo ulimtamani akiwa bwana wa rafiki yako, Diamond umemtamani akiwa ni bwana wa Zari, Alex umemtamani akiwa ni bwana wa Tahia na yule mama Ima ambaye ni mke wake. Sasa je, wewe tuushike lipi? Ni kwamba haya unayoongea na ukweli kiasi gani? Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akizungumza lake kwa nafasi yake. Kubwa zaidi ni wewe kuweza kutoa mtazamo wako katika hili ambalo amelisema Hamisa. Una lipi la kusema? Dropisha comment yako, alafu mimi nitapita nayo.
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.